Naomba ndugu zangu maaskari, tembeeni kifua mbele, tembeeni mkijua kwamba taifa liko pamoja na ninyi. Sisi tumesimama hapa tunasema tuko salama, lakini ni kwa sababu watu fulani wanateseka. Wapo watu hawalali, wapo watu wanafikiria, wapo watu hata saa nyingine wanatukanwa hawajibu, kwa sababu siku hizi pamekuwa na tabia ya ovyo ambayo imejitokeza kwa baadhi ya Watanzania wachache. Kila kitu kinachofanywa ni usalama wa taifa. Mtu akipotea siku mbili, hata kama hajapotea yuko kwa mpenzi wake, usalama wa taifa. Saa nyingine mtu anatoroka kidogo anaenda kwa mganga wa kienyeji, usalama wa taifa. Ninaomba vyombo vinavyohusika vyote visilifumbie macho swala hili, kwa sababu linapotosha ukweli, linachafua vyombo vyetu ambavyo vinatakiwa kuheshimika mahali popote. Mahali popote vyombo vya ulinzi na usalama, taifa lolote ni namba 1 katika kupewa heshima. Sasa ni viombe vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, ikiwemo polisi ambao huwa mnashughulikia wahalifu, msiwaache wahalifu waanze kuchafua vyombo vya ulinzi na usalama. Mwelekeo wake ni mbaya. Mtu akizungumza amempotea huyu, atakuwa na ushahidi, mshikeni mpaka atoe ushahidi. Asipotoa ushahidi, lazima sheria zichukue mkondo wake. Ninajua IGP unanisikia. Haiwezekani vyombo vya ulinzi na usalama vinavyotufanya sisi tuwe salama pamoja na wao vinakuwa kila siku ni kejeli na kutukana.
Ya utendaji mbovu ambao unaendelea.
Kuhusu utaratibu,
Kuhusu utaratibu,
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, nafahamu kwamba Zitto anafahamu kanuni vizuri sana, lakini nafahamu kwamba Zitto ni mtu mwenye uwezo mkubwa wa kusoma vitu vingi, na anafahamu kwamba hili analojadili haliruhusiwi kujadiliwa humu, na kwamba anazungumzia swala la usalama wa taifa ambao hawezi kujadili humu. Lakini pia Zitto anautuhumu usalama wa taifa kwamba umeshiriki kukamata watu. Je, anaweza akalithibitishia bunge hili? Kwa sababu anafahamu kwamba nimekosa kufanya hivi, it is a taboo, lakini anasema imebidi tuvuke mipaka, na sasa anauingiza usalama wa taifa katika kuutuhumu kwa jambo ambalo sina hakika kama anao ushahidi wa kutosha. Kwa hiyo mimi nimuombe tu Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruksa yako, ni kwamba Zitto alete ushahidi wa kulithibitishia bunge hili kwamba usalama wa taifa ndio waliomshikilia Ben Saanane.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa
Taarifa, taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa, tayajibu mwenyewe hayo, sitaki kusaidiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba ni taarifa.
Mheshimiwa Bashe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpe taarifa Mheshimiwa Simbachawene Waziri kwamba mimi Hussein Mohamed Bashe nilikamatwa na maafisa wa idara ya usalama wa taifa. Acheni unafiki. Acheni unafiki. We are all Tanzanians in this country. Hamjawahi kunyanyaswa nyinyi. Acheni. Mimi ni mwana CCM. I don't care mkitaka nifukuzeni ubunge. Mimi nimekamatwa na usalama. Nimeonewa in this country. Acheni unafiki. Tunavumilia mambo mengi.
Asante Mheshimiwa Bashe, mshaeleweka, asante.
Acheni. Hamjawahi kuwa humiliated.
Mheshimiwa Bashe, mshaeleweka, asante. Mheshimiwa Bashe, mshaeleweka, asante. Mheshimiwa Bashe, mshaeleweka, asante. Mheshimiwa Zitto,
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mheshimiwa Zitto, Mheshimiwa Zitto, pia kaa kidogo, muda wako tutakupa.
seni pole sana. Muda wangu naomba. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mheshimiwa Zitto, kaa kidogo.
okay.
Kufuatana na mjadala wako na kuanza kuzungumzia habari ya kiti, kiti kilishachukua maamuzi ya kulichukua jambo hili na kulipeleka mbele, likajadiliwa kwa kina kabisa ndani ya bunge lenyewe kwenye uongozi huko. Sasa sijui unalalamika kitu gani?
Ulitaka hapa watu mwanze kuimba imba tu bila kwenye jambo lote. Haya, endelea.
Mwenyekiti, mimi nimetoa taarifa kwa mujibu wa kanuni ya 120 ya kuunda kamati teule, na ndio taarifa ambayo inapaswa kufanyiwa kazi kwa mujibu wa kanuni. Pili, nataka nimkumbushe George anafahamu. George ni rafiki yangu, ni ndugu yangu, yani ndugu yangu kabisa. Waliokwenda kuvamia Clouds Media ni kikosi cha ulinzi wa rais, na ninaweza kuthibitisha aliyemtolea bastola mbunge wa Mtama ni afisa usalama wa taifa, na ninaweza kuthibitisha. Kwa hiyo kama bunge linaweza likaunda chombo cha kutaka nikathibitishe hayo, niko tayari kuthibitisha. Naomba nimalizie, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ibara ya 31 ya hotuba yako imezungumzia kilimo na umezungumzia mavuno ambayo tumeyapata msimu uliopita, msimu wa 2014 15, lakini naomba nikukumbushe Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba taarifa ya Benki Kuu ya Quarterly Economic Review inaonyesha kwamba kilimo kimekuwa kwa asilimia 0.3 tu. Kwa maana yake ni kwamba wananchi wetu vijijini mwaka 2016 wengi wamekuwa maskini kwa sababu ya ukuaji mdogo katika sekta ya kilimo. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, umezungumzia mbolea ambayo serikali imenunua tani 30,000. Kazi nzuri sana, mbolea imenunuliwa. Lakini naomba nikufahamishe, katika kila mfuko wa mbolea ambao umenunuliwa kwa shilingi bilioni 10 serikali ilizotoa, watu wako ama ni watendaji wa Wizara ya Kilimo au TFC wameongeza shilingi 15,000 kinyemela. Mnunuzi wa kawaida akinunua mbolea Dar es Salaam ananunua kwa shilingi 55,000 mpaka ifike kwa mfano Rukwa au Kigoma au Katavi, mbolea ile inauzwa kwa shilingi 60,000. Leo hii mbolea ambayo imenunuliwa kwa fedha za serikali kwa kampuni ya serikali ikifika Sumbawanga.